Turudi katika darasa yetu. Falamma mata Muawiya, alipofariki Muawiya, wadhālika linisfi min Rajab sanata 60 min alhijra, na hilo ilikuwa ni nusu ya mwezi wa Rajab mwaka 60 Hijiria, kwa maana tarehe 15 au 14 ya mwezi wa Rajab mwaka 60 Hijiria. Alipofariki Muawiya, kataba Yazidu ila al-Walid bin Utba ibn Abi Sufyan, aliandika barua Yazid kumpelekea al-Walid ibn Utba ibn Abi Sufyan. Yazid ni nani? Yazid ndio khalifa, mtoto wa Muawiya. Sawa. Al-Walid bin Utba ni nani? Al-Walid bin Utba ni governor, sawa, katika mji wa Madina, sababu makao makuu ya dola ya Kiislamu iko Sham, ndipo anapoishi khalifa wa Kiislamu. Kwa sababu Muawiya kabla hajafariki kwa miaka miwili au miaka minne au miaka mitatu, alishauriana na baadhi ya masahaba, mimi nishakuwa mzee, umri wangu umeshakwenda, hili jambo la uongozi mimi nataka nimpatie mtoto wangu Yazidi. Alilizungumza mbele ya masahaba, sawa. Na masahaba ambao Muawiya alizungumza nao ni wale masahaba vijana ambao kipindi kile ndio watu wazima, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair, Muhammad bin Abi Bakr. Hawa alizungumza nao sana, sababu walikuwa ndio watu wenye kusikilizwa na Waislamu kipindi hicho. Mimi shakuwa mtu mzima, nikifariki nataka niache usia, huyu mwanangu huyu Yazidi huyu ndo awe kiongozi. Wewe unasemaje? Anasikiliza unavyosema, unajua masahaba wapo wa Mtume, ahlul baiti wa Mtume wapo, Kwa nini wewe umtawalishe huyu mtoto wako Yazidi bin Muawiya ambaye hajawahi kumuona Mtume, na hali ya kuwa watu ambao wamemuona Mtume bado wako hai? Mimi ninaona ya kwamba usimtawalishe mtoto wako, sawa? Hili jambo lirejeshe katika shura ya Muhajiruna na Ansar. Basi si rai ishatolewa tayari, umeletewa jambo, umetoa ushauri wako, Muawiya anabaki nayo. Kwa hiyo Muawiya miaka miwili au mitatu ya mwisho uhai wake akawa anafanya kazi ya kuzungumza na masahaba. Hakutosheka na hilo, akazungumza sana na Hussein, kwa sababu tufahamu ya kwamba Mashia wanatutengenezea mazingira kama vile hawa Banu Umayya na Ahlul Bait ni maadui, lakini kiuhalisia jambo halikuwa hivyo. Tayeb, Muawiya akamwita Hussein, akamweleza Hussein. Na katika watu ambao Muawiya alikuwa akiwatilia sana mashaka alikuwa Hussein, Muhammad bin Abi Bakr pamoja na Abdullah ibn Zubair. Hawa watu watatu Muawiya alikuwa akiwatilia sana wasiwasi. Alafu mtu mwingine alikuwa anamtilia mashaka kwa mbali ni Abdullah bin Umar, lakini akawa anasema huyu ni mtu mwerevu sana, sawa, ni mtu muelewa, sidhani kama Abdullah bin Umar jambo la uongozi linaweza likamshughulisha, lakini hawa vijana watatu hawa hili jambo linaweza likawashughulisha hili, sababu kipindi hicho wenyewe ndio masahaba watu wazima, sababu ni watoto wa masahaba. Muawiya akaamua aende zake Makka kufanya ibada ya hija. Mwaka wa mwisho wa uhai wake aliyotangazia watu ya kwamba mimi nitakuja kuongoza hija. Kwa akaenda kule hija, kwa sababu anajua Madina, Makka katika msimu wa hija masahaba wanakuwa wengi.
Kwa nitakutana nao, nitazungumza nao, nitajua rai zao. Kule akakutana na Abdullah ibn Umar akazungumza naye, akakutana na Abdullah ibn Zubair akazungumza naye, akakutana na nani? Na Hussein ibn Ali akazungumza naye. Kwa hiyo mpaka Muawiya anachukua maamuzi ya kumtawalisha mtoto wake Yazid, sawa, na kumwandikia usia kwamba wewe utakuwa ni kiongozi baada yangu, tayari ameshajua sura za masahaba zikoje. Sielewa. Baada ya kufanya mazungumzo na hawa masahaba watatu hawa ndio waliolipinga lile jambo hadharani kwamba hatukubali sisi. Hussein alikataa, sawa, Abdullah ibn Zubair alikataa, na Muhammad ibn Abi Bakr alikataa. Abdullah ibn Umar yeye hakuonyesha jambo lolote, sawa, kwamba yule ambaye atakayepewa bai'a basi sisi tutajua huyu ni kiongozi wetu, hatuna shida sisi. Muawiya kwa maelezo ambayo wanawachuoni wanazungumza, sawa, kipindi anazungumza na wale masahaba kuhusu kumwandikia usia mtoto wake Yazid awe kiongozi baada yake, hakuna mtu hata mmoja aliyemjeruhi Yazid bin Muawiya kwamba ni mtu ambaye hafai. Hakuna hata huyo hata mmoja, isipokuwa hoja ambazo zilikuwa zinatolewa kwamba huyu hajamdiriki mtume, hajaishi na mtume, halafu ahlul baiti bado wapo, kama vile Hussein bado yupo, Abdullah bin Abbas bado yupo, lakini vile vile masahaba wengine wapo, watoto wa masahaba kina Muhammad bin Abi Bakari wapo, kina Abdullah bin Zubairi wapo. Kwa nini atawale yeye? Ukiangalia hii hoja haiendi moja kwa moja kuituhumu dhati ya nani? Ya Yazid bin Muawiya. Hivyo ni hoja afdhalia kwamba hawa ni bora zaidi kutawala kuliko hawa. Sio, mnanielewa? Lakini Muawiya kwa jitihada yake yeye, sawa, alipozungumza na masahaba hawa hakuona sahaba hata mmoja ametoa tuhuma kwa Yazid, labda ni mlevi, sawa, haswali, mshirikina, ni mtu wa bid'a. Hakuna hata mtu hata mmoja aliyemtuhumu Yazid bin Muawiya tuhuma ya dhati yake. Akaona haya ni mambo ya afdalia tu haya ambayo hayamkatazi mtu kuwa nani, kuwa ni kiongozi. Kwa yeye akapitisha maamuzi kwamba mimi naacha usia, Yazid bin Muawiya atakuwa kiongozi baada ya mimi kufariki. Kwa hiyo Yazid akawa ni waliyul ahdi, ni waliyul ahdi. Kipindi Muawiya anampatia nasaha mtoto wake Yazid, katika watu ambao alimtahadharisha nao sana, akamwambia jitahidi sana kuwa mpole kwa Hussein, sawa, na Abdullah ibn Zubair. Hawa watu wawili hawa watakusumbua katika utawala wako. Stadi ameshazungumza nao, ameshajua mwelekeo wao. Na Muhammad bin Abi Bakar, Muhammad bin Abi Bakar yeye alifariki baada ya Muawiya kufariki, kuchukua muda mrefu yeye akafariki. Kwa hiyo jambo lake likawa halipo, akabakia Abdullah bin Zubair na nani? Na Hussein bin Ali. Na akamwambia Muawiya, akamwambia Yazid kwamba katika watu ambao unatakiwa ujitahidi uchukue bai'a kwao mapema sana ni Hussein, Abdullah bin Zubair, Muhammad bin Abi Bakar, Abdullah bin Umar. Hawa ndio watu wanaosikilizwa hivi sasa. Kwa hawa jambo lako likikubaliwa na wao, basi hali itakuwa shwari. Lakini kama jambo lako kuna mmoja wao atalikataa, hawa ni watu wanaoshawishi. Na ndio maana hapa katika habari, baada Muawiya kufariki, kataba Yazidu ila al-Walid bin Utba, aliandika Yazid kumpelekea al-Walid bin Utba ibn Abi Sufyan, wa kana ala al-Madina, na alikuwa katika mji wa Madina, min qibali Muawiya, ni gavana katika upande wa Muawiya.
Al-Walid ibn Utba an yakhudha al-Husayn alayhi salam bil bay'ati lahu, achukue kwa Husaini alayhi salam bai'a kwa ajili yake. Kwa nini Yazid aliandika barua kumpelekea Utba, Al-Walid ibn Utba achukue bai'a kwa Husaini? Kutokana na ule usia aliyopewa na nani? Na baba yake, kwamba hawa watu hawa wachukue bai'a mapema, wasipochukua bai'a kwako hawa watakusumbua katika utawala wako. Kwa akaandika barua mapema kumwandikia Al-Walid ibn Utba ibn Abi Sufyan kwamba chukua bai'a kwa Hussein kwa ajili yangu mimi. Wala yurakhis lahu, wala asiruhusu kwake yeye fi taakhuri, kuchelewa, an dhalika, kufanya jambo hilo, kuchelewa kuacha jambo hilo au kwenye jambo hilo, an dhalika, kwenye jambo hilo asichelewe, hakumruhusu kwamba wala yurakhis, wala usiruhusu lahu kwake yeye fi taakhuri an dhalika, kuchelewa kufanya jambo hilo. Yani ujumbe ukifika uite Hussein mwambie atoe bai'a. Lakini katika nukta ambayo Muawiya alimwambia Hussein hivi, alimwambia Yazidi hivi, huyu Hussein ni mtu mwepesi kushawishika. Sawa, ni mtu mwepesi kushawishika. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza na wewe. Na Muawiya aliamini ya kwamba watu wa wapi wa mji wa Kufa, sawa, watamdanganya Hussein. Na kwa kuwa Hussein ni mtu ambaye ni mwepesi kushawishika, sawa, basi huyu Hussein huyu kuna watu huenda Allah akakutosheleza na yeye. Kwa hiyo asikusumbue sana. Na akamwambia chochote Hussein akikitaka mpe, chochote akikitaka mpe, akitaka hivi mpe. Huu ndio usia ambao Muawiya alimpatia mtoto wake Yazidi. Kwa hiyo Yazidi akaandika hiyo barua, ikifika kwa Utba, Al-Walid bin Utba, fa anfadha Al-Walid ila Al-Husayn alayhi salam, akapeleka ujumbe Al-Walid kwa Husayn alayhi salam fi al-layl, wakati wa usiku, fastad'ahu, akamuita au akamuomba aje. Fastad'ahu, akamuomba aende. Aende wapi? Aende kwake katika kasri al-imara, kwenye kasri ya uongozi. Fa anfadha al-Walid ila al-Husayn, akapeleka ujumbe al-Walid kwa Husayn alayhi salam fi al-layli, katika wakati wa usiku. Fastad'ahu, akamtaka aje au akamuomba aje au akamuomba aende. Fa'arafa al-Husayn alladhi arada, Husayn akalijua jambo ambalo analitaka. Huyu saizi usiku ananiita, huko hakuna salama huko. Fa'arafa al-Husayn alladhi arada, akafahamu Husayn lile ambalo analitaka. Fadaa jama'atan min mawalihi, akaita kundi katika watumwa wake. Fadaa jama'atan min mawalihi, akaita kundi katika ya watumwa wake. Wa amarahum bihamli silahi, na akawaamrisha wabebe silaha. Wa amarahum bihamli silahi, na akawaamrisha wabebe silaha. Wa qala lahum, na akawaambia, innal walida, hakika walidi, kad istad'ani, ameniomba niende. Kad istad'ani, ameniomba niende. Fi hadha alwaqti, katika huu wakati. Walastu amanu, na mimi sina amani. Walastu amanu, na mimi sina amani. An yukallifani fihi, kunikalifisha mimi katika wakati huu, amran, jambo ambalo La ujibuhu ilayhi, sintumkubalia. Kwa sababu Hussein pia hakuwa ni mtu mwepesi, yani akishajenga maukifu yake kumtoa ni ngumu. Pia ni katika miongoni mwa tabia alizokuwa nazo, ni mwepesi kushawishika, sawa. Na pili, akishapitisha maamuzi yake umrejeshe tena nyuma. Walastu amana, na mimi sipati amani, an yukallifani, kunilazimisha mimi, fihi, katika wakati huu, amran, na jambo ambalo la ujibuhu ilayhi, sintomkubalia, sintomuitikia jambo hilo. Wa huwa ghairu maamuni, na yeye si mwenye kuaminiwa. Huyu Alwalid ibn Utba sio mwenye kuaminiwa. Fakunu ma'i, kuweni pamoja na mimi. Fakunu ma'i, kuweni pamoja na mimi. Fa idha dakhaltu ilayhi, pindi nitakapoingia kwake, fajlisu ala albabi, kaeni mlangoni. Fa idha dakhaltu ilayhi, nikiingia kwake, fajlisu ala albabi, kaeni mlangoni. Fa in sami'tum sauti, mkisikia sauti yangu, qad ala, imekuwa juu, fadkhulu alayhi, bas ingieni kwake yeye, itamnauhu minni, ili mumzuie na mimi. Mkisikia napiga kelele, basi nyinyi ingieni ndani, tayari hapo utakuwa shari imeshaanza. Basi haya, baada ya hapo fasara al-Husayn alayhi salam ila al-Walid. Husayn akaenda kwa Walid ibn Utba, fawajada indahu Marwan ibn al-Hakam, akamkuta kwake yeye Marwan ibn al-Hakam. Hussein samekuna kwa Walid ambaye ndio kiongozi wa mji wa Madina. Alipoingia ndani kwa Al-Walid ibn Utba akamkuta Marwan ibn al-Hakam. Hao wote ni ndugu hao, Marwan ibn al-Hakam na Al-Walid ibn Utba wana unasabu, ni wote ni katika Banu Umayya. Bas alipoingia pale ndani, fanaa al-Walid ilayhi Muawiyah, akampelekea habari ya kifo Walidi cha Muawiya. Fanaa, akampatia habari ya kifo al-Walid ilayhi, kwake yeye Muawiya, kifo cha Muawiya, kwa Muawiya amefariki. Fastarja'a al-Husayn alayhi salam, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndio maana istirja. Fastarja'a, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katika riwaya hii hakuna kwamba alimwombea dua, sawa? Yani hakumwombea dua sababu katika itikadi yao huyu sio Muislamu. Lakini katika riwaya za Ahlus Sunna wal Jamaa alimwombea dua, sawa? Alimwombea dua Muawiya. Bas baada ya kupewa habari kwamba Muawiya amefariki, akaambiwa sasa, baada ya Muawiya kufariki, kiongozi aliyechaguliwa ni Yazidi. Kiongozi aliyechaguliwa ni nani? Ni Yazidi. Hussein ibn Ali bin Abi Talib, wanasema ahlul ilmi, baada ya kufariki Hasan duniani, sio Madina, sawa, duniani hapakuwa na mtu mfano wake, hakupakuwa na mtu mfano wake. Yani peke yake ndiyo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kiume. Wajukuu wengine wote waliobakia ni wajukuu wa kike. Yani ndiyo mjukuu wa kiume peke yake aliyebakia hai dunia nzima, na ndiye mtoto wa Ali mkubwa, na ndiye mtoto wa Fatima mkubwa. Sasa watu walikuwa wakimpenda sana Hussein, Walikuwa wanamheshimu sana Hussein kwa ile manzila aliyokuwa nayo na ile sifa kipekee aliyokuwa nayo. Kwa nafasi ile aliyokuwa nayo Hussein aliamini moja kwa moja ya kwamba Muawiya akifariki mimi nitakuwa kiongozi. Yani aliamini kwa asilimia tuseme kama 99. Sawa? Lakini pia alikuwa tayari anadhana ya kwamba mimi nisipokuwa kiongozi basi kiongozi atakuwa nani? Yazid bin Muawiya. Sababu tayari ameshapewa habari na Muawiya kwamba mimi nitaka niandike usia kuhusu Yazidi, naye hakuunga mkono hilo jambo. Basi alipoletewa zile habari, tuendelee hapo. Thumma qaraa kitaba Yazida, kisha akasoma barua ya Yazid, wama amarahu fihi, na kile ambacho amemwamrisha kwenye barua hiyo, min akhdhi albay'ati minhu lahu, kuchukua bai'a kwa Husaini kwa ajili ya Yazid. Min akhdhi albay'ati minhu lahu, kuchukua bai'a kwa yeye Husaini kwa ajili ya Yazid. Faqala lahu al-Husayn, Husaini akamwambia nani? Al-Walid bin Utba, inni la araka taqna'u bi bay'ati li Yazid sirra hatta ubayi'uhu jahra. Inni la araka, hakika mimi sikuoni wewe. Inni la araka, hakika mimi sikuoni wewe, takna'u, utatosheka, utakinaika, bibai'ati, kutoa bai'a yangu, li Yazid, kwa Yazidi, sirra, katika wakati wa siri, katika hali ya siri, hatta ubayi'ahu jahra, mpaka nimpatie bai'a katika wakati wa wazi. Saizi ni usiku, sawa? Huenda nikitoa bai'a hivi sasa usiku, wewe haukutosheka mpaka nitoe bai'a watu wanione, sababu huyu ni mtu ambaye anaheshimika, ni mtu ambaye jamii inamtazama. Kwa hiyo naweza nikachukua bai'a hapa usiku, lakini watu wasitosheke mpaka wanione mimi nikitoa bai'a katika hali ya uwazi. Fayarifa an-nasu dhalika, watu wakalifahamu hilo. Faqala al-Walid lahu, Walid akamwambia Hussein, ajal, jambo zuri, sawa, wewe unataka utoe bai'a mbele za watu, mimi naona kutoa bai'a hapa inatosha, wewe unaona utoe bai'a mbele za watu, jawa ni jambo zuri. Faqala al-Husayn alayhi salam, Hussein akamwambia, fatusbihu watara ra'yaka fi dhalik, basi tusubirie mpaka asubuhi, tusubirie mpaka asubuhi na utaona rai yako katika jambo hilo. Sawa. Faqala lahu al-Walid, Walid akamwambia Hussein, insarif ala ismi Allah, ondoka kwa jina la Allah, hatta taatiyana ma'a jama'ati an-nas, mpaka utujie sisi pamoja na kundi la watu. Watu wakuwepo, utoe bai'a kwa nini? Kwa wazi, watu wakuone. Kwa hiyo wewe nenda, hakuna shida. Faqala lahu Marwan, Marwan akamwambia, salikuwepo Marwani pale, Marwan ibn al-Hakam akamwambia, wallahi, na hapa kwa Allah, la in faraqaka al-Husayn saa, Hussein akifarikiana na wewe muda huu akaondoka, wala yubai, na hakutoa bai'a, la qaddarta minhu ala mithliha abada, hutoweza kwake yeye juu ya mfano wa jambo hilo milele, hatta yakthura alqatlu bainakum wa bainahu, mpaka yakithiri yawe mengi mapigano baina yako wewe na baina yake. Mimi huyu namjua. Marwan anamwambia Al-Walid, huyu atoibea hapa hapa, Hiyo ya kesho hiyo tusubirie kesho ifike. Huyu atoe bai'a hapa hapa. Akiondoka huyu bwana huyu, hiyo bai'a itapatikana kwa mapigano. Faqala lahu al-Walid, faqala lahu Marwan, Marwan akamwambia al-Walid, wallahi naapa kwa Allah, la in faraqaka al-Husayn as-sa'a, Hussein akifarikiana na wewe, akiachana na wewe muda huu, akaachana na wewe muda huu, wala yubaya, na hakutoa bai'a, hakutoa bai'a muda huu, wala yubaya, wala hakutoa bai'a muda huu, la qaddarta minhu, hutoweza kwake yeye, ala mithliha, mfano wa hilo jambo la bai'a, abada, milele. Yani jambo hili la bai'a kwa mtu kama Hussein ndio hutolipata tena, na ukilipata, hatta yakthura alqatla bainakum wa bainahu, mpaka yapatikane mengi mapigano au mauaji baina yako wewe na yeye. Sasa tufanyeje? Akamwambia ihbisi rajula, mzuie huyu mtu, mzuie huyu mtu, fala yakhruj min indika hatta yubaya, asitoke kwako mpaka atoe bai'a, au tadriba unuqa, au mkate shingo lake. Uwa. Unajua wale Waarabu dhambi nyepesi kwa wao ni kuua, yaani kitu chepesi sana kuua, kitu chepesi sana kukata shingo, kitu chepesi sana. Na hili jambo wala sio ukatili, mshaelewa? Yani kila zama wana madhambi yao. Sisi madhambi yetu ni riba, kamari, siasa, mipira, miziki, zinaa, pombe, sheo, ushirikina na bid'a. Ndio madhambi ya zama za leo. Madhambi ya kuuana kwetu sisi sio mepesi kihivyo, sawa? Yani mtu si tu akufuate bana, twende tukamuue fulani, kamuue. Usiue bana, sio jambo jepesi kuua. Na kuna baadhi ya nyakati au kwa baadhi ya watu wizi ni dhambi nyepesi, na wengine wizi hawezi kuiba, hawezi kabisa kuiba, hata kama awe ni kafiri, lakini hawezi kuiba. Kama vile katika zama za jahilia kuongea uongo, yani Mwarabu swala la kuongea uongo, yani ni dhambi moja kubwa sana kuongea uongo, sio kuua, kuongea uongo. Hawezi kuongea uongo hata kama ni kafiri, hawezi kuongea uongo, wala hawezi kumzulia mtu uongo, wala hawezi kuvunja ahadi kabisa, hawezi kuvunja ahadi na mtu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalikuwa baina ya jamii na nini na jamii. Kwa hiyo katika zama zile za masahaba, zama za tabiina, dhambi la kuua ni dhambi jepesi, tumuue, tumuue tu, haina shida, tumuue tu, jambo la kawaida. Kwa hiyo hii ndio rai ambayo alitoa nani? Alwa Marwan. Sawa, Marwan huyu bwana huyu akiondoka hapa hakutoa bai'a kumpati, na kama utampata basi mpaka pita na nini mapigano. Mimi rai yangu atoe bai'a hapa hapa, hataki kate kichwa. Fawathaba inda dhalika al-Husayn, akasimama kwenye wakati huo Husayn. Fawathaba inda dhalika al-Husayn alayhi salam, akasimama wakati huo Husayn, yani Marwan alipotoa hiyo rai Husayn akasimama. Sawa, aliposimama wakala na akasema, anta yabna Zarqa taktuluni, wewe mtoto wa Ibn Zarqa unataka kuniua mimi au huwa au yeye ndo aniue? Kadhabta wallahi wa athamta, Umesema uongo na hapa kwa Allah, na utapata dhambi, na umepata dhambi. Yani huyu aniue mimi au wewe uniue? Alafu hapo hapo wa kharaja, akatoka zake, sababu sihari ishabadilika. Sasa hapo shaambiwa tumuue huyu. Akasimama akazungumza haya, huyo akatoka zake. Wa kharaja yamshi, akatoka anatembea, wa ma'ahu mawalihi, na pamoja na yeye yuko na wale watumwa wake, hatta ata manzilahu, mpaka akafika nyumbani kwake. Kwa hiyo hakutoa bai'a. Hakutoa nini? Bai'a. Akakataa. Akamwambia kwamba tusubirie kesho. Akaondoka zake. Sasa baada ya kuondoka, huku nyuma huku yakatokea majadiliano baina ya Marwan na nani? Na Al-Walid. Marwan aliendelea kumlaumu, wewe si umekataa kumchukua huyu bai'a? Huyu bwana humpati tena. Kwa sababu tayari huyu Marwan anafahamu rai ya Hussein ni rai gani. Mshaelewa kwamba Hussein hawezi kukubali kutoa bai'a kwa Yazidi mpaka ipatikane shida ili kuondoa haya matatizo, yeye atoe bai'a hapa hapa. Afa akiondoka aondoke zake. Kwa sababu katika sheria dini ya Kiislamu ukishatoa bai'a huruhusi kuvunja kile kiapo. Paziniwe, alafu tumalizie hichi kipande. Tayeb. Baada ya pale faqala Marwan lilwalid, Marwan akamwambia Alwalid, asaitani, umeniasi mimi? La wallahi, na apa kwa Allah, la yumakkinuka mithlaha fi nafsihi abada, hautumakinika mfano wa hilo jambo la bai'a kwenye nafsi ya Husaini milele. Wewe umeniasi mimi, umenikatalia rai yangu. La yumakkinuka, hutomakinika, hutopata nafasi wewe, mithlaha, mfano wa hilo jambo la bai'a, min nafsihi, katika nafsi ya Husaini milele, yani hutompata tena Husaini aje hapa kutoa bai'a. Faqala lahu alwalid, Alwalid akamwambia Marwan, alwayhu lighayrika, ole wako huambiwa asiyekuwa wewe. Yani alwayhu ni katika maneno ya ukali sana ambayo mtu humwambia mtu katika maneno ya Kiarabu. Sasa kuchunga heshima, Marwan anachunga heshima ya Alwalid, Alwalid anachunga heshima ya Marwan, anamwambia hivi, umeniudhi, sawa? Lau ningekuwa nina uwezo kumwambia kwa kukwambia alwayhu ningekwambia, lakini alwayhu lighayrik, hili neno hili ole wako, koma. Ataambiwa mwingine, sio wewe, lakini ungelikuwa sio wewe ningekwambia hili neno. Mshaelewa? Kwa Kiswahili mfano wake kukwambia koma, shika adabu yako. Hili neno utamwambia kila mtu. Sasa Alwalid anamwambia Marwan hivi, alwayhu lighairi, ole wako ukome. Anaambiwa mwingine, si wewe, kwa heshima yako. Lau kama si wewe, maneno haya ningemwambia mtu huyu. Ya Marwan, ewe Marwan, innaka ikhtarta li, hakika wewe umechagua kwangu mimi, allati fiha halaku dini, jambo ambalo ndani yake kuna kuiangamiza dini yangu. Innaka ikhtarta li, hakika wewe umechagua kwangu mimi, allati, jambo ambalo, fiha halaku dini, ndani yake kuna kuiangamiza dini yangu. Wallahi, na apa kwa Allah, ma uhibbu anna li ma tala'at alayhi shamsu, sipendi mimi niwe na kitu ambacho kimechomozewa juu yake jua, wa gharabat anhu, na jua limezama kwenye kitu hicho, min mali dunia, katika mali za dunia, wa mulkiha, na ufalme wake, wa anni qataltu Husaina, na hali ya kuwa mimi nimemuua Husain. Wallahi, naapa kwa Allah, ma uhibbu li, sipendi mimi, Anna li, kwamba mimi, ma tala'at alayhi shamsu, kile ambacho kimechomozea juu yake jua, wa gharabat anhu, na kikazama kitu hicho kwenye jua, min mali dunia, katika mali za dunia. Kwa maana ya kwamba lau kama mimi nitapewa kila mali katika mali za dunia na nikapewa na ufalme wa dunia, alafu nikaambiwa ni muue Hussein, siwezi kukubali, siwezi kukubali mimi. Na hii ni kuonyesha kwamba hawa walikuwa wakimheshimu sana Hussein, hasa huyu Al-Walid ambaye alikuwa ni mtawala katika mji wa Madina. Wa anni qataltu Husaina, na mimi nimemuua Hussein. Subhanallah, aqtulu Husaina an qala la ubaya, mimi nimuue Hussein kwa kuwa amesema sitoi bai'a, siwezi kufanya hilo jambo. Wallahi, hakika na hapa kwa Allah, inni la adhunnu, hakika mimi ninadhania, anna mra'an yuhasabu bidami al-Husayn, kwamba mtu ambaye atakayehesabiwa kwa kumwaga damu ya Hussein, khafifu al-mizani inda Allah yawm al-qiyama, atakuwa na mizani mepesi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hii ni dalili ya nini? Hii ni dalili ya kuheshimu damu ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtu ambaye siku ya Kiyama atahesabiwa katika madhambi yake ikawa ana damu ya Hussein, huyu mizani yake itakuwa ni mepesi siku ya Kiyama. Faqala lahu Marwan, Marwan akamwambia, fa idha kana hadha ra'yak, ikiwa hii ndio rai yako, faqad asabta fima sana'ta, umepatia kwa lile ambalo umelifanya. Mshaelewa? Kama ndio mtazamo wako huu, umepatia. Unaiogopa damu ya Hussein, eh? Sawa. Huwezi kumuua Hussein, sawa, umepatia. Yaqulu hadha wa huwa ghairu alhamid lahu fi ra'yihi, anasema haya na hali ya kuwa yeye hamuungi mkono, si mwenye kumsifia kwenye rai yake, kwa kuwa yeye ndio kiongozi, sawa, na huyu ni mshauri tu. Kwa hiyo mpaka hapa tunapata picha kwamba Hussein ameitwa kutoa bai'a, akaomba apewe nini? Apewe muda, akapewe muda. Sasa Hussein akaondoka katika mji wa Madina. Kulikuwa kuna watu hao wawili, kuna Hussein na Abdullah ibn Zubair, watu wawili ambao Muawiya alikuwa akiwatilia sana mashaka. Na hawa akamwambia Yazid, ukichukua bai'a kwa hawa watu wawili, basi jambo lako litakuwa fanya nini? Limetulizana. Faqama al-Husayn alayhi salam, akakaa Husayn alayhi salam fi manzilihi tilka al-laila, katika nyumba yake huo usiku. Wa hiya al-laila wa hiya lailatu sabt, na ulikuwa ni usiku wa kuamkia Jumamosi, li thalathin, siku tatu, baqina, zilizobakia, min Rajab, katika mwezi wa Rajab, sanati 60, mwaka 60. Kwa maana tarehe 20 na ngapi itakuwa? 26 au 27 ya mwezi wa Rajab. Muawiya amefariki tarehe 15 ya mwezi wa Rajab, kwa maana kama vile wiki moja hivi, wiki moja mbele habari zimeshafika katika mji wa Madina. Baada ya Al-Walid kumalizana na Hussein kwamba Hussein atakuja kesho kutoa bai'a, akaanza kumshughulikia Abdullah bin Zubair. Sasa washtaghala al-Walid ibn Utba na akashughulika al-Walid ibn Utba bimurasalati ibn Zubair, kumtumia barua na kumtumia wajumbe Ibn Zubair. Akamwiteni na Ibn Zubair aje hapa fil bai'a, katika kutoa bai'a liyazida, sawa, wa Yazid wa mtinaihi alayhi, na kujizuia kwake juu yake. Kwa maana Abdullah ibn Zubair yeye aliposikia tu ya kwamba kuna barua imekuja Madina, Hussein ameitwa kwenda kutoa bai'a, yeye hakuchelewa, usiku huo huo akachomoka zake.
Akaondoka zake katika mji wa Madina, hakuchelewa. Ndio hapo Sheikh anasema wa kharaja ibn Zubair min lailatihi anil Madina, akatoka Ibn Zubair usiku huo katika mji wa Madina, mutawajjihan ila Makka, akielekea katika mji wa Makka. Falamma asbaha al-Walid, alipoamka asubuhi al-Walid, sarraha fi atharihi ar-rijal, alituma, alipeleka nyuma yake watu. Fabatha rakiban min mawali Bani Umayya, akatuma wapanda farasi au wapanda wanyama katika watumwa, katika mawali wa Banu Umayya, fi 80 rakiba, watu 80. Fatalabuhu, wakamtafuta, falam yudrikuhu, hawakumdiriki, faraja'u, wakarejea. Wakati gani huo? Usiku. Yeye hakutaka makuu. Ibn Zubair usiku huyo akaondoka zake. Madina amebakia nani? Kabakia Abdullah, kabakia Hussein ibn Ali bin Abi Talib. Abdullah ibn Umar hakuwepo, yeye alienda zake Umra. Sawa, alikuwa ameenda zake Umra yeye. Alipokuwa anarudi, anatoka zake Makka, anarudi zake Madina, njiani akakutana na Abdullah ibn Zubair. Unakwenda wapi? Bana kuna moja mbili tatu. Akamwambia toa bai'a. Toa bai'a kwa Yazid, hakuna shida. Wewe utatuletea shida. Sawa, akampatia nasaha zake pale. Hakukutana na Hussein, lakini kuna baadhi ya riwaya pia alikutana na Hussein njiani. Waenda wapi wewe? Mimi nenda zangu Makka, huko nyuma bana Muawiya amefariki, alafu sisi tunaambiwa tutoe bai'a kwa Yazid. Sasa Yazid bana, mimi siwezi kukubali kutoa bai'a kwa nani? Kwa Yazid. Hussein akampa nasaha, Abdullah ibn Umar akampa nasaha Hussein, yakarudi zake wapi? Madina. Na alipofika Madina akatoa bai'a kwa Yazid. Jambo likawa limekwisha. Sawa? Sasa kwa leo sisi tutaishia hapa. Kwa leo tutaishia hapa. Tumeishia vipi leo? Hussein ameletewa habari kwamba Muawiya amefariki, toa bai'a kwa nani? Kwa Yazidi. Akasema subirini kesho. Sawa? Tusubiri nini? Kesho iingie ili watu wawe wengi, alafu nikitoa bai'a watu wote waone, na sisi tuishie hapa, tusubiri kesho inshallah. Tuone kwamba kesho ikifika Hussein atatoa bai'a au hatatoa bai'a. Tuishieni hapa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Katika maswali ambayo tumeyauliza, kuna swali lingine hapa nimelisahau. Inakuwa la ngapi? Hussein alipoambiwa toe bai'a kwa Yazid alikataa, akaambiwa subiri kesho nitatoa nini kesho. Hakutoa tuhuma yoyote kwamba Yazidi hafai kuwa kiongozi kwenye kitabu hiki. Ushaelewa? Isipokuwa yeye alisema tu ya kwamba subiri nini kesho. Hili swali tuliache kesho. Hili swali hili tuliache kesho. Ili tusiliweke kwanza. Kisha kuna kijiswali kizuri hapa kipo kwa Mashia. Yale maswali yetu matatu yahifadhiwe. Lengo la kuzungumza yote haya ni Waislamu kuwafahamisha kifo cha Hussein. Man qatala al-Hussein, ni nani aliyemuua Hussein? Waliomwandikia barua Hussein kwa ile kumng'oa Muawiya ni kina nani? Mashia au sio Mashia? Mashia. Hilo likariri vizuri kabisa kwamba waliomwandikia barua Hussein baada ya Hassan kufariki, tumng'oe Muawiya, tumtoe katika madaraka Muawiya, walikuwa ni kina nani? Mashia. Na hapa kuna swali tumeliweka.